Haya, let's go guys, let's go.
Hello guys, welcome to our show. This is Gulf Online Media na mmekaribishwa sana. Before tuanzie show guys, wacheni wageni wajitambulishe. So, Ivano.
Oh.
So guys, welcome. And Susan Elian, thank you so much for hosting us. I'm the Ivano.
Yes. Thank you, thank you. Welcome guys. This is Jackson 254 TV and Susan, thank you for hosting us. Mwah, thank you, thank you.
Hello guys, this is Lucy Daniels channel. Thank you, Susan, for hosting us.
Okay, so guys, today tunataka tuongelelee jinsi ya kuishi kwa nyumba ya Mwarabu. Kuna wenye wanakaa kwa hizi manyumba wanafinyililika, mtu unakaa kiasi ya kwamba unaumizwa, huwezi ongea. So leo tunataka tuongelelee vile mtu unaweza ishi kwa hawa watu vizuri na bila kufinyililika upande wowote. Okay.
Yes, thank you.
Okay.
So
So guys, vile mmesikia topic ya leo ni kali sana. Na guys, kama unatoka Kenya, please listen to this video. Kama uko kwa Uarabuni na uko na 3 months, please hold on, listen to this video, itakusaidia kabisa. Asante.
Thank you. Okay.
Okay, for me kitu ya kwanza naweza sema ukiingia kwa nyumba ya Mwarabu, the moment unaingia, kitu ya kwanza unafaa ukuwe nayo ni kuset boundaries. Make sure umeset the boundaries kati yako na wenye wamekuajiri. Kitu ya kwanza ukiingia usitoke, usikuje na kibelebele. Kuja uanze kuwasoma, ukae na wao vizuri, usiongee sana, limit the words. Uwasome venye wanataka, venye huwa wanakaa, usikimbilie mambo 'cause the first thing, hawa ni watu wenye wako na different culture from our culture back at home. Na kama ukikuja uanze kufanya mambo jinsi tunafanya nyumbani, it's kind of very very different. Na ndio nimesema kitu ya kwanza ni uwasome venye wanakaa. Like sasa tuseme umeingia kwa nyumba, kitu ya kwanza unafaa uwaulize venye wewe unafaa wanafaa wakuonyeshe, but some people, it's like they don't care. Wewe ndio unafaa uwaulize, nitakuwa nafanya kazi aje? Unaona? Time ya kuamka, time ya kulala, make sure, kitu ya kwanza naambianga watu, make sure kwanza umeongea mambo ya time. Because mkikosa kuongea mambo ya time at that moment, wewe utakuwa kwa shida, utakuwa unafanya kazi usiku na mchana. So kaa na wao waulize kazi utakuwa unaamka saa ngapi, utakuwa unaenda kule saa ngapi, na utakuwa unaenda kulala usiku saa ngapi. Kitu ingine ni waulize kazi, utakuwa unafanya kazi aje? Like huku it's kind of very different na mahali tunatoka. Like sasa mi nikitoka kwetu hatukuwa na washing machine, hatukuwa na gas cooker, yani machine mingi zenye ziko huku, unaona. Sasa wewe ukikuja na kibelebele yako hakuna kuuliza, unaenda kwa machine, unaenda unaanza kufungulia na you don't have the experience. Maybe unaweza haribu kitu na tena mkuje kukosana. So the first time mtu akikuja, it's good kwanza una learn. I know watu wengi sana wanatoka Kenya kama wame learn, but let me tell you, machines are very very different from home. Ya, naona Susan ameinua mkono. Susan.
Okay, so guys, nimekatisa pole pole Lucy. So guys, kitu ya kwanza ukitoka Kenya unafaa ujue that umekuja kazi na unafaa ujue umekuja kwa watu tofauti, na haimaanishi unafaa kukubali utumike vibaya. Unafaa kujua wewe ni binadamu, unafanyia binadamu kazi, so unafaa kulimit. Some of us tunakujanga huku mtu ajiongei. Unafika huku umekuja kazi lakini haujiongei, ni ule mtu unaongopa. First of all, kitu yenye watu wanakoseanga ni kuongopa mwajiri wako. Unafanya vitu na uoga, and then wakati unafanya vitu na uoga unajileteanga mashida mingi cause For example, unaosha vyombo na uoga, utavunjavunja vyombo za wenyewe juu ya uoga wako na bado utalipishwa. So ukifika kataa kutumika vibaya. Every time unaona ni kama unakosewa, uko na right ya kukalisha mwajiri chini, umwambie hapa na hapa hakujaenda vizuri. So ukikuja huku jua that umekuja kazi, lakini haimaanishi unafaa kukubali utumike vibaya. Yeah.
Okay, guys, it's a nice topic. Thank you. Kitu ingine guys, it's about salary. Kumbuka ni nini imekutoa Kenya? Kwa nini uko kwa hiyo nyumba? Kwa nini unafanya kazi kwa hiyo country? Kwa hivyo weka tarehe mahali, hakikisha the same date yenye utakuwa unalipwa kila mwezi, the same date kila mwezi, kila siku hizi. Kama uko hapa Saudi, kuna STC Pay. STC Pay unatumiwa pesa kwa M-Pesa yako ama unatumiwa pesa kwa bank account yako bila pesa yako kwenda huko Kenya. Mtu umemtuma aende Western Union, anakuambia sina fare, anaenda anatoa your 30,000, anakata fare, anakuambia mtoto amemeza sindano, sijui mama na yeye amemeza shoka, pesa yako inatumika vibaya just because you are not there. So it's good uambie Waarabu wako wa download STC Pay, ama kama uko na line ya STC, we jidownloadie line ya jidownloadie app ya STC Pay. Vile utaonyesha Mwarabu wako kama wewe ikifika tu tarehe kama unapaswa kulipwa date 13, date 13 ikifika kama uitishi pesa au kalenda ya hapa iko tofauti na kalenda ya Kenya, na wengine wanajifanyanga zombi, hawaelewi, hawashikanishi. So wewe kama date 13 imefika, enda usimame hapo. Kama wewe ni wa kupelekwa bank, pelekwa hiyo masaa. Date 14 ikifika, wacha ikue ni hiyo ndio siku ya mwisho. Onyesha Mwarabu wako uko na mahitaji, mwambie hata ulichukua loan, mwambie hata kwenu ni maskini, umekuja hapa kwa sababu ya pesa, you deserve to be paid. Ile siku yenye una kila siku, kama ni date 13, kila mwezi lipwa date 13. Enda hapo usimame, umwambie nitumie pesa saa hizi zinatakikana. Juu vile utaonyesha Mwarabu wako ndio utakaa na yeye. Aya, asante.
Yes, that's true. First impression kwa Mwarabu ni kitu ya maana sana, ladies and gentlemen. Venye utajirepresent siku ya kwanza, that is what will determine your fate in that house. Unaona? Kwa sababu kama wewe ulifika pale na ukakuwa tough, mdozi wako atalearn kukaa na utoughness wako. So wakifika mwisho wa mwezi anafaa kukulipa, kama amekuchelewesha siku moja, isipite siku ya pili. Na ikifika siku ya pili usifanye kazi. Mfundishe hivyo, ndio ili ajifundishe kukupanga mapema. Juu Waarabu wenye mnafanyia kazi si maskini. Sio kama Kenya vile mtu anafanyanga kazi mshahara inachelewesha, so lazima walipwe ndio akulipe. Hao watu wako na pesa nyingi sana kwa akaunti zimekaa. So ile siku yenye anaenda ku withdraw do anafaa kuwa amekupanga mapema. Kuna wadozi hata wanakulipanga hata mapema hata before hiyo mwezi ishe. Juu labda hiyo wiki yenye anafaa kukulipia ndani labda atakuwa busy. So tafadhali tujaribu kuonyesha hapo au watu wa kwamba ni pesa ilitupeleka huko. Unanielewa? Haya, and then wakati tunaongelelea kuhusu jinsi ya kukaa na mwajiriwa wako vizuri, kuna jinsi ya kukaa na mwajiriwa wako wewe kama msichana wa nyumba, kadama wa nyumba, na kuna jinsi ya kukaa na mwajiriwa wako wewe kama kemboi. Kemboi ni mtu anaenda kufanyia Mwarabu kazi, na lifestyle ya mkemboi na lifestyle ya mwanamke msichana mwenye amefungiwa kwa nyumba ni tofauti. Unanielewa? Hizi ni vitu mbili watu wajuangi. Wewe wakati umefungiwa, wakati utafika pale uanze kuishi na mwajiri wako, umemwonyesha venye hivyo ndio mtaishi, na hakuna siku atachange, na akijaribu kuchange unakuwa mkali, anarudi back to back factory reset. Lakini kemboi, wakati tu unaenda tu nje, wakati unapata kazi ya nyumba, jifundishe kukaa kwa huyo, jifundishe kucreate mazingira mazuri na mwajiri wako. Unanielewa? So that hizi vitu zenye Susan nani vitu zenye Ivano amesema zi happen kwako. Lakini kuna kitu moja wasichana wajuangi, huko mahali mnaendanga, huko mahali mnaendanga ijaza, huko mnaenda off, kuna mambo mingi sana uanga zinawapenia.
Na mnaporudi kwa mdozi wenyu ziwanga zina affect. For example, wewe ulienda kwa nini kwa nyumba na ukalala na mwanaume, na labda hiyo nyumba unaenda kufanya kazi iko na mtoto mdogo. That spirit of malaya hiyo, wakati unaenda kubeba huyu mtoto, mtoto ataanza kufurafura. Hata your presence in that house haitakuwa recognized. Watakuwa na kuona ni kama shetani. Wakikuona hivi damu yao inakukataa. That's when unaona kunakuwa na ile power of rejection towards you. So vitu kama hizi tusipozi address hauwezi elewa. Ndio maana unaona makemboi wengine wakiendanga mahali, kemboi ako na opportunity ya kupendwa sana hata kuliko msichana mwenye ametoka Kenya direct na kukuja kukaa kwa mwajiriwa wake, kwa sababu kemboi hakulipatikana huko, na kemboi huyu mwanamke hakugharamika kwake sana kama wewe mwenye umeletwa huko. Lakini wewe mwenye umeletwa huko unakuwa umenunuliwa pesa mingi, wewe ni kama slave wake. That's why nilikuwa nawaelezea the only thing yenye inaweza kufanya kukuwe na misunderstanding ni hiyo kuenda kulala nje, unaokota spirit za watu mbaya huko, spirit za watu waliokufa, unakuja kuleta kwa nyumba ya mtu. Hiyo kitu itafanya utakuwa na shida. So guys, twende nalo. Ivano, back to you.
Okay. Ingine naweza sema jinsi ya kukaa na mwajiri wako vizuri, it's about respect. Kitu ya kwanza, wasichana huku, tumeona wasichana wengi sana wana kudance na mabosi zao. Kitu ya kwanza, if you don't respect your boss, kama uta respect your boss, huo mwanaume, unaona, hata kama unanga ile sura baya, lazima huo utamwekea sura baya. Because the moment Waiguru atakuangalia, madam, akuangalia tu hivi, aone unachekacheka na bwanake, in that house hutakuwa na amani tena. Unaona? Na kitu mmoja nasemanga, vyenye wewe huwezi taka kufanyiwa, usifanyie mtu mwingine. Wasichana huku wanakuja, unaona, ndio wana drink na wanaume wa huku wanakunywa pombe na wao, wanadansi na wao, wanasherekea na wao na madamu wao wako. You will never have peace in that house. Hata huo mwanamke anaweza akakufanyia kitu baya sana. So it's good to keep respect. Respect. Usikubali mwanaume wa hiyo nyumba akushikashike, because akikushikashika utaipata amani kwa hiyo nyumba. Na hiyo kwanza ni kitu moja sana inaweza sababisha usiwahi pata peace at all in that house. Yeah. Ivano.
Okay, kitu ingine guys yenye naweza waambia tafadhalini, huku unapatanga most of the times, huku sio kama Kenya, unapatanga huku watu wengi wanatumia machine. Like kuna mashine ya kuosha vyombo, mashine ya kufua nguo, mashine ya kufagia. So kuna wale Waarabu wabaya watakwambia usifue nguo zako na hii mashine yetu, wewe fua nguo zako na mikono, unaona? So guys, ukiambiwa ufue nguo zako na mikono, hata unaweza cheza Kikenya. Hawa watu hawakaangi huku. Weekends wanaendanga kwa mama yao, unaachwa hapo maybe na watoto ama peke yako. The moment wameenda, chukua hizo nguo ziweke kwa machine, fua teketeke, zianike. Aya, kama wako, fua nguo zako tu na nini na mikono. Usijifanye ati juu ukienda Europe lazima ukae kama wa European, upoteze kazi juu ya kitu kidogo. Si hata Kenya tunafuanga nguo na mikono. Mi hata nikiambiwa nifue nguo, mi hata by the way, wacheni niwaambie, hii sio uongo. Mimi kuna nguo Waiguru akinunua ananiambianga nisitumie mashine. Kwa nini? Kwa sababu kuna zile nguo wananunua zinakuanga na tumanini hivi, unapata ukiweka kwa mashine uto tumadoido twote tutatoka. So ananiambianga juu hata huku kwetu hatuna karai, hatuna nini, naekanga kwa sink, naeka hivi kwa sink, nafanya fanya hivi, alafu ananiambia nimwagie nini inaitwaje hii ya comfort, namwagia alafu natoa, naenda tu naanika, na hata mimi sionangi ugumu, lakini ile siku utawahi pewa, by the way, wacheni niwachanue, ile siku utawahi pewa panty na Waiguru ati iko na stains ya madamu zake, akwambia ati uoshe na mkono, ati hata uvae gloves. The moment utavaa gloves na uoshe hiyo damu, that will be the end of you. Utakuwa unaosha kila siku. Ikipita tu hivi anakupea unaosha. So akikupea mapanti zenye ziko na nini na madamu, Wewe sema ni haramu Kenya, ni haramu Mkristo kuosha damu ya mwanamke mwenzake. Mwambie ni laana kubwa. Vitu zingine tuko hapa kuwachanua, si eti tunakuja na stori zetu. These are the things which are been happening. Kama yeye, imagine yeye afui, na hiyo ni uchafu yake, anakuambia ufue we mwenyewe. Guys, kitu ingine, usiitikie kwenda kuosha choo, hauna gloves, hauna nini, ndio huyo wewe unasugua mpaka huko chini. Unasugua, hauna gloves, hauna hata viatu za kukanyaga nini hizi ma chemicals. By the way, hizi ma chemicals zitakuja kuharibu, alafu the more you use Clorox, the more una inhale pole pole, the more ina blocking. Ndio maana unasikianga Wakenya wengi wanakufa juu ya cardiac arrest. Cardiac arrest inaletwa sana sana na hii Clorox yenye tunatumia na hizi ma detergents tunatumia ma chemicals mingi sana. Kwa hivyo you guys mkuwe careful kabisa. Mi nawapenda sana, nataka mrudi Kenya mkiwa wazima. Yeah.
So guys, tukimalizia rule number 1, usiwahi osha panty na mkono usiwahi guza. Ikuwe iko na damu haina damu, usiwahi osha na mikono yako mwenyewe. Kama hataki uingize kwa washing machine, pia yako na mikono mbili ajioshe. Hiyo ni kitu unafaa kufunza mwajiri wako the first day, ama the first day umepewa hiyo kitu uoshe. Lakini ukifika huku mabaki, tulisema mtu anakataanga, usikule mabaki juu ukikula siku ya kwanza utaikula hadi miaka 2 ziishe. Ya mwisho, kataa kutumika vibaya na watoto. Kuna hawa watoto visirani, kana kuchapa, kana kutemea mate. No, tulisema usipige mtoto wa mtu, lakini jaribu kulea huyo mtoto. Umeajiriwa juu ya huyo mtoto, so jaribu kumlea na ile ukali yetu wa Afrika. Usimpige, but muonyeshe macho in a way that huyo mtoto anajua fulani akinionyesha macho hivi amekasirika. Usikubali mtoto akupige ama akutemee mate. Hiyo kataa. Ikitendeka tu siku ya kwanza, kataa kabisa, kataa kabisa. Yeah.
Susan, hapo umesema kwa mtoto, si mtoto tu. Saizi wasichana wanachapwa mpaka na mabosi zao, na mtu anachapwa mara ya kwanza, anachapwa mara ya pili, ya tatu, na bado anakaa kwa hiyo nyumba. Msikubali, ndio mnaona wasichana wengi wanauliwa. The moment amekuchapa mara ya kwanza, make sure umereport kwa, talk with the office na useme utakaa kwa nyumba unachapwa. Usikubali hata kidogo. Usikubali mtu akuwekelee mkono. That is an ex.
Guys, before tumalizie, nilikuwa nataka kuongelelea about makelele. Kuna Waarabu wengine unapata ni watu wa makelele. So guys, mi nataka kuwachanua. Dawa ya makelele ni kunyamaza. Waiguru wako akikufokia kukeleleshe, wewe usibishane na yeye. Nyamaza, ambia Mungu akupiganie. Hizo vita sio zako. Aya, kitu ingine yenye nataka kuwaambia, huku kwa hizi nyumba kuna zile family ziko na royal family. Utaenda kufanya kazi huko, haujui kama kuna kuanga na hidden camera. Utaenda uanze kuvaa nguo za Waiguru ama za wasichana wako. Si unataka kuonyesha watu maybe unafanyanga kwa ofisi, wewe sio kadama. Utaenda uvae nguo za wenyewe, haujui kama kuna hidden camera. Utapatwa na mali utaingizwa, hautajitoa. Juu hiyo ni clear evidence. Kwa hivyo mjue kuna hidden camera. Sio lazima hata kukuwe na hidden camera. Nguo za wenyewe wacheni kuvaa.
Yeah, Jackson, malizianga.
Amen. Yes.
Ngoja kidogo Jackson. Jackson, ngoja kidogo. Alafu kitu ingine guys, maombi ndio kila kitu hapa. Kumbuka haya madhabahu ni ya Kiislamu, sisi tumetoka kwa madhabahu ingine. Kwa hivyo ukifika hapa vunja madhabahu, wacha maombi yakakue your best weapon to fight for your battles. Yeah.
Yeah. So guys, hivyo venye umeambiwa ni ukweli, muavoid vitu mingi sana. Bwana ya mtu wachana na yeye. Kwa hiyo nyumba kama kuna vijana wa hiyo familia, aidha wa ukoo wa hiyo familia wanakuja kutembelea, avoid sana. Kwa sababu kitu ya kwanza mnafaa mjue, nyinyi apart from kukua weusi, nyinyi mko blessed. Hata saa hii mwili yako saa hii ukiguzana na wewe mwanamke ukiguzana na mwili yako uguzanisha na bosi wako hivi, wewe ni moto kuliko bosi wako. Hiyo ni kitu moja unafaa ujue. Na ile siku utafanya makosa bwana, hata ama kwa hiyo nyumba akudanganye na pesa hivi kuingia box alale na wewe, ujue wewe umeharibu. Hata wai acha kulala na wewe, hata wai. Na wakati ataacha kulala na bibi yake, wakati ataacha kulala na bibi yake, utakuwa umevunja hiyo boma. Na ndio kwa maana unaanga wasichana wengi wanaendanga huko nje wanakosa kurudi.
Wengi hata waliendanga hata wajulikani walienda wapi, miaka na miaka hata wajulikani, waliishanga, walizikangwa huko, hii story yao iliishanga. So msikie advice yetu, kama kuna kitu yoyote mnataka kukuja kutuongea, kama kuna kitu yoyote na kusumbua, come and talk to us, we are always there to listen to you. So hivyo tu ndio tunaweza sema, tuko hapa kuchanuana na kuwa keep on check. Okay guys, thank you.
So guys, tukimalizia, kila mtu nataka maybe kwa wenye wanaingia kwa live saa hizi, maybe hawajajua ni akina nani. Sisi wote tunajiitanga Online Media Gulf Team, yani Gulf Online Media. So kila mtu ako na ile channel yake. Yangu ni The Ivano.
Yes, yangu ni Jackson 254.
Yangu ni Lucy Daniels channel.
Na yangu ni Susan Elian.
Yes. So guys, tumeshukuru sana, tunasema ni asante mazee, muwe na wakati mwema.
Thank you so much for watching us guys. Na ukifanya kazi kwa hiyo nyumba ukae ukijua the only thing itakusaidia kwa hiyo nyumba ni maombi na kupenda watoto wa mwajiri wako. Bye.
Bye bye.